Je, ulisikiliza JamboKenya?
Kuna Wakenya wanazungumzia, tulizungumzia mpango wa InuaJamii, na mojawapo sijui kama InuaJamii na mambo mengine mengi ndio, lakini jambo ambalo kwa hivi sasa limekuwa kwa vinywa vya Wakenya wengi ni kuhusiana na pesa za wazee kwanza.
Naam. Naam.
Kwanza tueleze tu InuaJamii inahusisha mambo mangapi, alafu tueleze hizi pesa za wazee, wazee ni akina nani na wanazipokea vipi?
Shukran Vincent. InuaJamii ni mpango ambao unahusisha makundi matatu ya watu ambao wanaishi katika hali ya umaskini. Inahusisha wazee kama mlivyosema, inahusisha pia kuna watoto mayatima na pia kuna watu ambao wanaishi na ulemavu ama ukipenda persons with severe disabilities.
Mm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni makundi matatu. Mara mingi watu wanafikiria kwamba InuaJamii ni pesa ya wazee peke yake. Hapana. Kwa habari ni kwamba mradi ambao ulianzisha InuaJamii ulikuwa mradi wa watoto mayatima mnamo mwaka wa 2004, na ulianza kama mradi wa majaribio ama ukipenda pilot program, na ulikuwa katika wilaya tatu ya Thika, Nyando na Busia. Wakati ule kulikuwa na athari kubwa ya ugonjwa wa ukimwi, na kulikuwa sasa katika familia zile kuna watoto mayatima wamewachwa, ama kuna wazazi ambao wanaishi katika wana ule ugonjwa na kwa hivyo hawezi jimudu. Kwa hivyo serikali ikaanzisha mpango wa kusaidia zile familia. Kisha mnamo mwaka wa 2007 serikali pia ikaona pia pale katika zile familia kuna wazee ambao pia wamewachiwa watoto na wajukuu na watoto wao. Kwa hivyo hao wazee pia wako na miaka 65 na bado wanaishi katika hali ya umaskini.
Mm.
Kwa hivyo serikali pia ikatenga kiwango fulani cha fedha na ikaanzisha mpango pia katika hali ya majaribio kwa zile district tatu nilitaja hapo awali, ili kuona kama wataweza saidia wazee, na huo mpango pia ukang'oa nanga.
Naam. Mhm. Okay.
Kufikia mnamo mwaka wa 2010 tena serikali ikaona kwamba kuna kikundi kingine pale kinaitwa watu ambao wanaishi na ulemavu sugu.
Mhm.
Wanaweza kuwa sio wazee, wanaweza kuwa sio watoto mayatima, lakini wako na hali yao ya kuishi na ulemavu.
Mm. Mm. Naam.
Pia serikali ikatenga tena kiwango fulani na wakaanzisha mradi wa watu ambao wanaishi na ulemavu. Kwa hivyo InuaJamii kwa ujumla ni miradi mitatu ambayo serikali imeweka hela kuanzia mwaka wa 2004 na hadi sasa tunapozungumza tuko na takriban watu 1,230,000 ambao wanapata hela kupitia huu mradi wote.
Bwana Njoroge, wakati ambapo unazungumzia kwamba kuna watoto mayatima hawa pia wanahitaji, hawa wote wanafaa kujisajili wapi? Maanake mnapata vipi taarifa zao? Ama kwa hivi sasa kuna wengine vile umesema kuna watu walikuwa wajui kwamba kuna pesa za watoto mayatima.
Naam.
Hebu katika kila kiwango kama ni mtoto yatima anafaa kupewa pesa ngapi? Mzee anafaa kupewa pesa ngapi? Wale ambao wana ulemavu kiasi kwamba kweli hawajiwezi wanafaa kupewa pesa kama ngapi?
Alafu kwa hilo hilo kindly, ni mradi ambao unafanyika sasa Kenya nzima ama bado ni kwa the three counties ambazo umetaja?
Samahani sikuendelea hapo. Yale yalikuwa majaribio na kisha mradi ukang'oa nanga katika county 47 na constituencies zote 290 na lokesheni zaidi ya 2,700 across the country.
Okay. Okay. Naam. Okay.
Kisha ule mradi maybe kujibu Bwana Atea ni kwamba kila mradi una mahitaji yake ambayo mlengwa lazima yatimize ndio aingie kwenye mradi. Nikianza na mradi wa pesa ya wazee ni kwamba hapo awali tulikuwa tuangalia miaka 65 kwenda juu na uwe pia na hali ya umaskini. Kwa kimombo tulikuwa tunasema targeted program. Hiyo ni kumaanisha kwamba hatukupea kila mtu mwenye ako na miaka 65 hela, ila tulienda katika maboma na tukawatambua ambao wako na ile hali ya ufukara na wako na miaka 65 na kuendelea, wakawekwa kwenye mradi.
Mm. Naam. Mhm. Naam.
Mwaka wa 2007 Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akasema kwamba mtu yeyote ambaye ako na miaka 70 na hapati marupurupu ya serikali ako na haki ya kupewa pesa ya wazee.
Mm. Mhm. Naam. Mm. Licha ya kuwa maskini au la.
Hapa hatukutaja maskini.
Yeah.
Sasa hii inajumulisha sasa kila mtu, bora uko na kitambulisho Wewe ni Mkenya, uko na miaka 70 na haupati marupurupu ama pension ukipenda, basi wewe unaweza jumulishwa na wale wengine katika huu mradi.
Naam.
Mhm.
Sasa
Kitambulisho tu.
Mkenya, kitambulisho cha kitaifa, wewe una na miaka 70, wewe ni candidate wa mradi wa wazee.
Aha. Aha. Ehe. Okay. Mm.
Turudi kwenye mradi wa watoto mayatima ama
Okay, sasa umefikia pale kwa wazee. Nataka tumalizane na hawa wazee.
wazee.
Nina kitambulisho, nimefikisha miaka 70.
Naam. Naam.
Ni kitu gani nafaa kufanya? Zitanikujia tu. Chifu atapewa pesa zangu?
La hasha.
Eh.
Sasa pale chini katika zile nyanja kule kata na wilaya,
Mm. Aha. Aha.
Wizara ya Leba ambayo ndio inaendeleza huu mradi kupitia State Department ya Social Protection ambayo inaongozwa na Katibu Mkuu Nelson Marwa.
Mm. Yes.
Tuko na maafisa katika constituency zote 290, maafisa wawili. Afisa mmoja anaitwa Social Development Officer na mwingine anaitwa Children Officer. Hao ndio afisa ambao wanatambua wahusika wa huu mradi.
Mhm.
Na kuna mikakati ambayo serikali inatangaza na tunajulisha kupitia serikali ya wilaya ama kupenda kina chief na assistant chief, wazee wa mtaa.
Mhm. Mhm.
Tunatangaza kwamba kuanzia wakati huu hadi wakati huu tutakuwa tunajumlisha watu ama tunasajili watu kuingia kwenye mradi, uwe mradi wa watoto ama wa wazee ama watu wenye wako na ulemavu.
Ulemavu.
Tunatangaza. Sasa watu watajitokeza katika mabaraza, katika mikutano na watakuja na vitambulisho vyao.
Okay. Mhm.
Sasa pale ofisa wetu atatumia kidude tunaita tablet, atachukua maelezo ya wale walengwa.
Yeah. Mhm.
Kisha yale maelezo yanatumwa ile njia ya kielektroniki hadi kwenye system za serikali hapa headquarter.
Mhm. Mhm.
So kuna mikakati tu, si kusajili na uende nyumbani alafu hela tena zianze kuja.
Mhm.
Lazima upitie, kwa sababu huu mradi ni wa kijamii kama inavyoitwa InuaJamii.
Mhm.
Kwa hivyo lazima jamii wahusishwe kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Malipo yenyewe hawa wazee, manake mjadala umekuwa mkubwa. Sijasikia sana kuhusu mayatima na hasa wazee ndio wamekuwa wakileta shida kwamba hatujapokea pesa zetu, wazee wanafaa kulipwa kwa njia gani?
Walemavu.
Maanake washasajiliwa, kila kitu kimekuja headquarter na wamesema nitajuaje mimi yangu imekubalika. Kuna watu wanasema tulienda tukaandikishwa, hata tujaiambiwa na sijaiona pesa.
Naam. Naam.
Huwa vipi?
Pengine kumekuwa na kidogo watu hawajafahamu sana hiyo miradi miwili umetaja ya watoto mayatima na watu walemavu.
Aha. Wazee. Aha.
Wamefahamu sana wazee.
Ya wazee. Mm.
Sababu kuu ambayo wamefahamu sana ya wazee, mwanzo huo ndio mradi mkubwa kati ya InuaJamii, miradi zote za InuaJamii. Kwa hivyo ni wengi wazee, tuko na takriban wazee 833,000.
Mm.
Watoto mayatima tuko na 353,000.
Mhm.
Watu ambao wako na ulemavu tuko na 47,000. Kwa hivyo utaona wazee wataonekana sana katika wakati kuna shughuli za malipo ama mambo kama hayo. Lakini pengine nirudi kwenye swali lako la wanapataje hela. So wakishasajiliwa majina yaje Nairobi, huwa tunaangalia yale majina na kuyaambatanisha na majina ya vitambulisho, huwa tunaita IPRS validation, ili tujue kwamba kabisa hiki kitambulisho ni cha Vincent Ateya na wala si cha Paul Njoroge kwa mfano.
Mhm. Mm.
Yakiambatana yale majina yanarudi kule na watu wanafahamishwa katika mikutano na mabaraza kwamba majina yako yalienda na yamerudi yako sawa.
Okay.
Wenye wako na hitirafu pia wanaelezwa na majina yanarekebishwa.
Okay.
Tukisha wachukua sasa pale kuna another level ingine
Mm.
ya kuwajulisha kwenye mabenki ambazo zinalipa hawa wahusika.
Aha.
Kwa hivyo sasa tumechukua Vincent Ateya, tumemweka katika rekodi ya kiserikali, yeye ni mzee, ako na miaka 70. Vincent atahitajika kwenda kwenye vituo vya benki, na tuko na benki 4, tuko na Cooperative Bank, tuko na Post Bank, tuko na Equity Bank na tuko na Kenya Commercial Bank.
Aha. Aha. Mhm.
Sasa yule mhusika ama mlengwa, yeye ataamua ni benki gani ataenda kufungua akaunti.
Mhm.
Sasa na sisi tumepeana jina lake kwenye hizi benki nne zote. Kwa hivyo benki nne zote ziko na jina ya Atea na nambari yake ya kitambulisho. Kwa hivyo Atea atahitaji tu kwenda pale kwa banki na aseme, mimi ni mhusika wa mradi wa Inua Jamii, naomba kufungua akaunti.
Mhm.
Na wataangalia kwenye system zao, kwa sababu wako na jina lako, watachukua kitambulisho chako, waone jina lako, kisha wakufungulia akaunti. Wakishafungua akaunti moja kwa moja jina, kwa njia ya elektroniki, hiyo akaunti itafika kwenye Wizara ya Leba.
Mhm.
Kwa hivyo tutajua Atea ameshafunguliwa akaunti siku hii na benki hii. Tukishajua hivyo basi tunaitisha hela kutoka kwa CS Rotich, Treasury. Tutamwambia Atea na wenzake ambao kwa hivi sasa tunalipa 1,030,822 wameshafungua akaunti kwenye mabenki tofauti kama ifuatavyo.
Aha.
Wanatupia pesa na sisi tunaweka kwa mabenki. Pesa zinaenda moja kwa moja hadi kwenye akaunti ya Atea.
Atea anafaa kulipwa pesa kama ngapi?
Kila mwezi Atea
Huyu wa miaka 70 ama huyo mzee? Watu watasema ni Atea analipwa. Acha sema hawa wazee wanafaa kulipwa pesa ngapi kila mwezi?
ulikuwa tu mfano.
Eh.
Lakini kwa hayo makundi yote matatu, kila mlengwa akishaingia kwenye mradi analipwa shilingi 2,000, lakini huwa tunalipa kila miezi miwili.
Aha.
Kwa hivyo kila malipo tunalipa 4,000 kwa kila mlengwa.
Okay.
Naam.
Hata mayatima.
Baada ya miezi miwili.
Vikundi vyote tu ni 2,000.
Eh. Okay.
Naam.
Maswali.